Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Siku leo tumekuja na mada moja adhimu, jambo moja zuri sana. Kama unavyoona hapo juu, kichwa cha habari kinasema, je, wajua ukisoma dua hii malaika wanateremka? Je, wajua kwamba ukisoma dua hii malaika wanakuteremkia? Insha Allah twende pamoja na mimi ili uweze kujua ni dua gani ambayo ukisoma malaika wanakuteremkia. Kabla hatujakwenda katika dua hiyo, nichukue fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye na wasaidizi wake. Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu amani na amjalie rais wetu afya njema, yeye na wasaidizi wake, ili waweze kutuongoza kwa amani na salama, kwani kunyookewa kwa kiongozi ndio kunyookewa kwa nchi, na haya ni maelezo yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika hilo. Nehe, baada ya dua hiyo sasa tuingie katika maudhui ya leo. Katika darasa la leo tunakwenda kuangalia hii jambo muhimu sana ambalo kila mmoja alishike na aende akalifanyie kazi. Inasema kwamba je, wajua kwamba ukisoma dua hii malaika wateremka? Hii ndio topic na ni mada ya leo, na usidharau, ichukue hii nenda kaifanyie kazi. Na kabla sijaisoma hii dua, ndugu yangu, kwa wale ambao wanahitaji kile kitabu cha dua, kitabu kinaitwa Silaha 50 ya Muislamu katika Dunia. Kuna adhkari na dua za mbalimbali tumeziweka ndani ya kitabu hicho, lakini kitabu hiki kinapatikana kwa mtindo wa PDF, kwa maana wale wanaotumia WhatsApp ndio wanaweza wakapata kitabu hiko biidhnillahi taala. Lakini gharama yake ni shilingi 10,000. Unatuma shilingi 10,000 kisha baada hapo unatumiwa hicho kitabu kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo kuna mawili, unaweza ukasoma mle katika WhatsApp ama ukaenda kukiprint ukasoma kitabu kama kitabu cha kawaida. Ukikihitaji basi utatuma pesa yako katika namba hii ya Vodacom ya 0793 052 052, 0793 052 052, na jina itakuja Ali Othman. Baada ya kuzungumza hayo, inshallah biidhnillahi taala, sasa twende tukaelekezane hii dua ambayo tumesema ukiifanya basi wanakuteremkia wale malaika. Kwa hiyo twende sambamba tukaifanye mimi na wewe na uweze kuichukua. Kwa hiyo yule ambaye anaweza kuandika basi anaweza akawa anaiandika, anaiandika. Mimi nitahitaji kidogo kidogo ili ukiweza kuinasa basi inasi na iandike. Nitakusomea neno moja moja ili uichukue na uweze kuiandika. Na leo tutakwenda katika kisa cha yule sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Abu Muallaq. Abu Muallaq. Hii ni dua ambayo kama unataka kudhulumiwa, kama kuna mtu anakufanyia uadui, kama kuna mtu anakufanyia ubaya, wallahi ukiisoma dua hii unapata msaada moja kwa moja wa malaika ukiisoma dua hii. Na usiifanye kimaskhara. Ukiisoma isome hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako, isome hali ya kuwa una yakini kwamba mnafanya Mungu atanijibu. Wallahi utaona maajabu ya dua hii. Kwa hiyo nataka nikuelekeze ili wewe mwenyewe ikiwezekana basi uende ukaifanye wewe mwenyewe, kwa sababu ukitaka kufanyia mtu utagharamika. Dua muhimu sana hii. Na hapa nieleze kitu kimoja kabla sijaeleza hii dua. Unajua mara nyingi sana watu tunaomba sana hizi dua, lakini hatujibiwi dua. Ziko sababu nyingi sana za kuto kujibiwa dua. Mimi nataka leo nikupe njia mbili au tatu ambazo ukitaka dua yako ijibiwe haraka. Jambo la mwanzo kabisa, uwe na yakini kipindi unaomba dua. Mtume anasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil hijaba, muombeni Allah hali ya kuwa mnaamini kwamba mtajibiwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wakati unaiomba ile dua, jitahidi sana kuhudhurisha moyo wako pale unapoomba dua, yaani iwe kana kwamba yule Mungu unayemwomba unamuona hivi mbele yako.
Hii jambo la pili. Jambo la tatu, jitahidi sana kipindi unapokwenda kufanya dua kubwa kama hizi kutanguliza sadaka. Chukua sadaka yako, kawape mayatima, kawape wasiojiweza, kawape maimamu, walimu wa madrasa, nenda katoe. Alafu nenda kaombe dua shekhe. Nenda kaombe dua shekhe. Mimi na mifano mingi sana. Na mifano mingi sana katika hiyo, ipo siku nitakuja nitawapeni shekhe. Kuna bwana mmoja anaishi katika mkoa wa Mwanza. Huyu bwana yeye ana ada kwamba kila ikifika siku ya Ijumaa huwa anatoka nyumbani kwake anakwenda kwa watu ambao wasiojiweza, wale anataka kutoa sadaka, anakwenda kwa walimu watu wa sadaka. Hata kuna kipindi fulani mimi nilikwenda kanda ya Ziwa, kuna sehemu ilikuwa tumefikia tunafanya fanya dua pale kila siku ya Jumapili. Yule bwana alikuwa kila Jumapili akija pale, yeye alikuwa hakai, anapita tu salamu alaykum salamu alaykum pale, baadaye anapita pale, anatoa hapo hiyo anaondoka. Yeye wala hakai pale. Lakini wallahi Mwenyezi Mungu alikuwa anamfungulia vibaya sana yule bwana kwa ajili ya kutoa shekhe. Kwa hiyo vitu hii muda mwingine unaweza ukaomba sana wewe dua zako hazifanikiwi, muda mwingine wewe mkono wako mzito. Hii ni kafara iliyokuwa kubwa sana shekhe wangu. Inshallah tena nikupeleka katika hii dua na kisa hiki cha Abu Muallaq. Huyu Abu Muallaq ni sahaba wa Mtume Muhammad. Siku moja alikuwa anatokea zake Madina, anakwenda zake wapi? Anakwenda zake Sham. Sikiliza kwa makini sana, kisa hiki ni kizuri, kina mazingatio makubwa na mazuri sana. Anatoka Madina kwenda wapi? Sham. Lakini ndani yake akiwa kuna mzigo wake amebeba mali, kama vile wafanya biashara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Njiani Abu Muallaq anakutana na jambazi. Yule jambazi anataka kumfanyia ubaya Abu Muallaq, na akamwita ya Abu Muallaq, anamwita ya Abu Muallaq, malaka mali wa nafsuka nafsi. Anamwambia ya Abu Muallaq, hiyo mali yako uliyobeba hiyo naichukua, lakini sio mali yako tu, na wewe mwenyewe nakuua. Sikiliza maneno ya Abu Muallaq, akamwambia malaka wa mali wa malaka nafsi. Anamwambia chukua, ama malaka mali wa malaka nafsi. Isikilize kwa makini sana, malaka mali wa malaka nafsi, khudhul mali wa tarku nafsi. Anamwambia chukua mali yangu, niachie nini? Niachie nafsi zangu, niachie nafsi yangu. Jambazi yule anamtazama Abu Muallaq, alipomwona amekuwa mkali sana, akamwambia halini usalli rak'atain, basi niachie walau niswali raka mbili hapo. Yule jambazi akamruhusu Abu Muallaq aende akaswali. Amekwenda ameswali raka zake mbili. Ule muda ambao anatoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah kulia, salamu alaikum wa kushoto, akanyosha mikono yake juu. Sikiliza maneno aliyoyasema Abu Muallaq, na hii ndio dua yenyewe, ikamate ichukue. Sikiliza kwa makini sana, isikilize kwa makini sana Abu Muallaq maneno aliyosema. Akasema ya wadud, ya wadud, ya wadud mara tatu. Ya mubdiu ya muid, ya dhal arshi almajid, ya faala lima yurid, as'aluka binuri wajhika alladhi mal arkan arshi wa biqudratika allati qaddarta biha ala khalqika wa birahmatika allati wasita kulla shay'in rahma la ilaha illa anta birahmatika astaghith. Hapa birahmatika astaghithu alirudia mara tatu. La ilaha illa anta birahmatika astaghith, birahmatika astaghith, birahmatika astaghith. Ngoja nirudie tena dua hii. Baada kutoa salamu, Abu Muallaq akanyosha mikono yake juu kwa Allah akasema maneno haya: ya wadud, ya wadud, ya wadud mara tatu. Ya mubdiu ya muhid, ya dhal arshi almajid, ya faala lima yurid, as'aluka binurika, binuri wajhika allati, binuri wajhika alladhi mala arkan arshi, wa biqudratika allati qadarta biha ala khalqika, wa birahmatika allati wasita kulla shay'in rahma, la ilaha illa anta birahmatika astaghith. Hapa birahmatika astaghith alirudia mara tatu. Shekhe wangu alipomaliza maneno haya, japo nisikize kwa makini sana, sehemu hiyo tega masikio afu isikilize kwa makini sana. Alipomaliza maneno haya kuyatamka, kwa mbali kabisa alimuona mtu anakuja na farasi mweupe na amevaa mavazi meupe na mwenye mweupe akiwa ameshika upanga. Alipofika pale yule mtu akashuka, akamfuata yule jambazi, akaenda akamfyeka upanga. Alipomfyeka upanga akamfuata Abu Muallaq, maana malizie huyo mtu. Abu Muallaq alimwambia, mimi tangia nimezaliwa Sijawahi kuua na wala sijawahi kudhulumu cha mtu. Yule jambazi, yule malaika akaenda akammalizia yule jambazi. Abu Muallaq akamuuliza yule bana, man anta, wewe ni nani? Akamwambia ana malaku minas samai rabia. Akamwambia mimi hapa unaniona ni malaika, nimetoka wingu ngapi? Wingu wa nne. Kipindi unaomba ile dua, milango ilikuwa inatikisika ya mbinguni. Uliposema ya wadudu, ya milango imetikisika. Fakultu ya Rabbi, nikamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba niachie mimi nikaifanye ile kazi. Akateremka baada ya kuomba dua hii malaika kuja kumsaidia Abu Muallaq. Maana yake nini shekhe wangu? Maana yake hata mimi na wewe kuna jambo kama hili, kuna wadui unakufuata, kuna mtu anakudhulumu, kuna mtu anakufanyia wadui, hebu nenda kafanye dua hii. Wallahi lazim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondosha hali hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondolea mazingira yayo. Usifanye maskhara, ichukue dua na kaifanye kazi. Kuna watu wanafanyiwa ubaya kweli kweli. Kuna watu wanafanyiwa vitu vichafu kweli kweli na watu ambao tena watu wengine ambao wanawasaidia kabisa kwa wema, lakini mtu anamfanyia vitu vibaya. Ipige hii, alafu utakwenda kuona muujiza na dua hii insha Allah. Mimi nimekuletea, ikamate, ichukue. Na hii ikiwezekana, kama kuna mtu anakufanyia kitu kama hicho, wewe ifanye hii kwa muda wa siku 7, Sheikh. Ifanye kwa muda wa siku 7, alafu utaona maajabu na muujiza wa dua kama hii insha Allah. Kwa leo tuishi hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia kheri, tutakuja katika kipindi kijacho na darasa lijalo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe wa subscribe, ili mradi kwamba kila darasa likija basi na yeye wa mwanzo kulipata darasa kama hilo. Na wale ambao wanapita katika video zetu lakini bado hawaja share video zetu, hawaja like, basi wasiache kufuata hivyo inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.